Leo hii nakabidhi pia hundi kwa CRDB Bank ya shilingi bilioni 1.7, lakini pia hundi kwa NMB ya shilingi bilioni 1.9, ikiwa ni ishara ya fedha za kwenda kwa wananchi. Ni vema nitoe wito sana kwa wenzetu wa CRDB na NMB kuwa ni vema fedha hizi ziwafikie wananchi kwa haraka, kwa kuwa wamezisubiri kwa muda mrefu. Najua mnazo taratibu za kibenki, lakini madam tumekubaliana pia kushiriki kwa pamoja kuliwezesha kundi hili. Kundi hili ni tofauti na wale unaowakopesha wengine, kuwa anakopa leo mkopo, anakuja mchakato aupate mwaka kesho. Huyu anapotaka kukopa ndio siku anatamani aondoke na hela yake, kwa sababu tayari anaihitaji na mpango wake mwingine huenda si wa muda mrefu sana, ni wa muda mfupi. Anatamani hapo anapoleta apate maombi yake. Kwa na mimi niungane na wengine waliotangulia kuendelea kusisitiza kuwa hatukatai mchakato, lakini mchakato uende kwa haraka. Kuna mtu aliyekuwa anasema zamani kwa Kigogo, alikuwa anasema speed and accuracy. Sasa tuende speed kwa umakini ule ule, lakini umakini usiwe sababu ya kupunguza spidi ya mchakato huu. Niwapongeze wana vikundi waliobahatika kupata mikopo na kwa wawakilishi wa wenzenu. Naamini mtaenda kuboresha shughuli zenu za ujasiriamali na kuwa mfano bora kwa wenzenu wanaofuata. Nyie mkifanya vizuri, serikali inapata moyo kuwa na wengine wapewe, mbona wanaweza kufanya vizuri, na mtakaporudisha ndipo wenzenu wengine wataendelea kukopeshwa. Nipende kuwakumbusha pia wananchi na vikundi mlioko hapa kuwa mikopo hii siyo zawadi, bali ni mikopo nafuu na isiyo na riba. Ni vema ukatumia vizuri na ukarejeshwa kwa wakati kama ulivyosaini mkataba wako, ili na wengine waweze kunufaika na mkopo huu. Binafsi nisingependa kuona mwana kikundi yoyote anafikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa kushindwa kukopa au kwa kushindwa kurejesha mkopo. Ndugu zangu wana vikundi, hemu hili lipeni uzito. Huku mlikuwa mnawasumbua halmashauri chenga nini nini, lakini sasa mmeenda huku kwenye taratibu maalum ambapo pia kuna sheria. Natamani sana tukutane mwaka kesho tukiwa wenye furaha, tukishangilia kukua kiuchumi ambacho ni kipaumbele chetu cha mkoa wa Dodoma kwa mwaka 2025. Tangu tunapanga mkakati tukasema mwaka huu mkoa wa Dodoma tunaongea juu ya uchumi wa wananchi wa Dodoma. Kwa hiyo natamani tukutane mwaka kesho kusiwe na anayelia anasema wanataka jamani kufanya nini, mimi nimekuwa mkopo. Hapana, wote tuwe tunafurahi, tunajipongeza kwa kutumia fedha hizi vizuri na kurudisha mikopo yetu. Dodoma, mikopo ya 10% oye!